Imeshawahi kukutokea kuona watu wanakuchukia pasipo sababu, wanakubadilikia? Inashangaza kidogo. Kuna stori moja nakumbuka wakati huo kabla sijapata ufahamu wa kiroho, nikiwa katika usingizi wa pono, nilikuwa naona matukio lakini nilikuwa nashindwa kupata maana halisi, kuunganisha dots ili kuelewa nini kinachoendelea. Ndio hiki ambacho ninashare na mashujaa wengi ambao bado mpo kwenye usingizi, ni wakati wa kuamka, na wewe ambaye umeshaamka kuweza kukumbuka, kutambua nguvu yako, uwezo wako, wewe ni nani. So ilikuwa hivi, tukio moja kati ya matukio mengi, nilikuwa katika ofisi moja hivi, nilikuwa naenda kupata huduma na nilikuwa na sifa zote za kupata huduma, lakini yule mtu ambaye alikuwa anihudumia, yani ghafla alianza kunipuuza, alianza kunidharau, akaanza kujaribu kutafuta makosa ambayo hayapo, na mimi sikuwa najibishana naye, ila nikawa najaribu kumuonyesha kile ambacho tayari niko nacho na maelezo yake aliyoyasema. Kwa kila nikijaribu kusema lolote, yani akawa anaanza anakuja juu, anafoka, yani unafahamu kwamba tulikuwa tunagombana kana kwamba watu tunagombana barabarani, na sio katika kugombana kwa maana tunajibishana, ina maana yeye ndio ananigombeza. Sasa mimi kwa sababu nilikuwa sikimbii, siogopi anavyoongea, mimi namkabili, namsikiliza tu. Kwa hiyo mtu anaona kama tunagombana. Mpaka miongoni mwao pale mmoja akaja akawa anaongea anasema, jamani, au umechukua mke wa mtu wewe kaka watu, umechukua mke wa mtu wewe. Yani ndo zile story wanasema mtu amekuona tu na mahusiano na mpenzi wake huko, kwa anakuja umekutana naye ofisini anaanza kukutolea hasira zote ila hakuambii kwa nini anakumwagia hizo hasira. Situation kama hizo zinatokea mara nyingi. Unaweza ukashangaa tu, wakati mwingine unaweza ukaenda mahali ukapokewa vizuri kabisa at the first instance, yani ile mara ya kwanza watu wanakupokea vizuri, wanataka kutengeneza urafiki na wewe, wanakuchekea, alafu ghafla unashangaa wamebadilika, ghafla unashangaa wananuna, ghafla ndo kama hivyo. Wengine kama wanakumudu kukufokea, watakufokea, yeye atakupandishia. Nini kinaendelea katika hii sayari dunia? Kuna watu ambao wana nuru halisi, wana the real soul, wana nafsi halisi. Kuna watu ambao nafsi zao zile zimeshatafunwa, yaani ule uwepo wao halisi wenye kuwapa ufahamu wa kiubinadamu haupo, ambao katika lugha nyingine wanaita they are unconscious, ina maana hawajielewi. Sasa mara nyingi hawa watu huwa wanakuwa kuna nguvu nyingine inayokuwa inaishi ndani yao most of the time. Kwa kuna wakati wanakuwa na kuna kale kaufahamu kadogo wanaachiwa kufanya mambo yao, alafu kuna wakati wanabadilika, kile kilichomo ndani yao kinacho operate kinachukua nafasi. Sasa mtu ambaye you are a real soul, wewe ni mtu halisi, unakuwa na nuru ya kipekee. Wengine mna nuru ya kipekee katika familia, mmechaguliwa kwa kusudi maalum, chosen one, kutimiza kusudi fulani, una specific mission. Kuna jambo fulani la kipekee uko nalo ndani yako ya unajua you are more than the way you are. Yani unajiona kabisa we ni zaidi ya vile ambavyo umeambiwa, we ni zaidi ya vile ambavyo watu wanakutazama na kukuchukulia, lakini hujui hasa ni nini. Upo kwenye safari. Sasa mtu kama wewe, watu wa namna hii wanakuwa na nuru ya kipekee. Sasa hii nuru ya kipekee inaangaza hii. Hiyo nuru ya kipekee hiyo, unapokutana na watu wanaihisi ile. Kwa hiyo ukienda mahali ukakutana na mtu ambaye anatembea na giza, darkness, ndo mtu kama huyu ambaye ni kibaraka, anayetumika tu na zile nguvu mbaya ambazo zinaichukia pia nuru yako, ndo unashangaa ghafla atakufokea, ghafla atakukudhalilisha, ghafla anafanya jambo la makusudi tu kukukera. Huyo mtu yeye ni boksi tu, ni chombo tu. Kuna nguvu nyingine, kuna other entities ambayo inafanya kazi na huyo mtu kinyume chako, against you. Na huu ni mchezo katika sayari dunia ambao tuko nao. Mapema utakavyojua hilo ndivyo ambavyo utajinusuru na hayo mabalaa, utajua namna kujiprotect yourself. Na utashangaa kwamba una uwezo fulani, una vipawa fulani vya kutambua kabla jambo halijatokea. Mimi mara nyingi nilipokuwa nikienda sehemu za huduma, yani nilikuwa nikiangalia tu mtu machoni, yani nikienda kuna madirisha kadhaa pale watu wa kuhudumia watu, tuna foleni huku. Kuna mtu nikimwangalia machoni najua kabisa, yani Simjui, hatujuani, sina chochote na yeye, ana sura tu ya kawaida, lakini nikimwangalia tu roho yangu inaona sio mtu wa kawaida. Na kweli kama inaweza kumkwepa, nikienda kwa mtu mwingine naona napata huduma nzuri, lakini nikienda kwake yule nashangaa vile ambavyo ananitreat, anaweza akafanya hata kuvuruga jambo yeah. Kama iko katika uwezo wake, kama sio sehemu ya kimfumo direct, kuna namna ambayo anaweza akakusumbua, anakusumbua tu, anajua it is the entity inayofanya kazi ndani ya huyo mtu. Sasa wewe una huo ufahamu wa ndani, unaelewa. Kwa hiyo ukijua hiki mapema, utakuwa unaisikiliza ile sauti yako ya ndani kukulinda na kujilinda. Kwa hiyo ile sasa nguvu yako ya ndani, nuru yako ndio inaowakera watu. Na wakati huo huo kuna wale wengine ambao akiwa katika modi ya kawaida, akiwa katika hali ya kawaida, anapokuona anakuona uzuri wako. Kwa mfano, watu mashujaa wengi mna muonekano mzuri, mna tabasamu, mna alifanya unyenyekevu hivi, yani anapokuona anajani, anadhani wewe ni chakula cha bure bure tu. Kwa hiyo atatumia uzuri wako, atatumia unyenyekevu wako, usikivu wako. So wanakuwelcome. Ndio maana unashangaa ukienda mahali wanakupokea vizuri, kwa sababu wamekutazama katika mwili kwa haraka haraka, hawajasense kile kilichomo ndani yako. Alafu unashangaa unapokuwa nao karibu, ghafla wanabadilika. Ina maana sasa pale, ina maana wameona sura yako halisi ya ndani ambayo wewe huijui, wewe unajiona mtu wa kawaida tu. Lakini energetically katika swala la nishati na nguvu, una nuru ya kipekee, una mwangazo wa kipekee ambao unawakera hawa watu wengine wengi ambao wanakuwa wanakuzunguka. Kwa hiyo lazima utambue hilo, ujue upekee ulionao, nguvu ulionayo, nishati ulionayo, ilinde hiyo nishati yako. Usiingie katika majibizano na watu wa namna hii, kwa sababu watu wa namna hii wanatafuta access, wanatafuta nafasi ya kuingia ili kuiba hiyo nguvu yako, na mojawapo ni kukuchokoza ili wewe ukasirike, uanze kujibishana nao. Na wewe ukipandisha hasira, ukipandisha jazba, ukianza kureact, unatoa nishati yako. Na ndio maana unashangaa baada ya kutoka kwenye hiyo ofisi, baada ya kuongea na huyo mtu, unaanza kujiona uko chini, unakuwa uko dhaifu. Hata kufanya kitu ambacho ulikuwa unataka ufanye, ulikuwa na mpango wa mambo fulani, unashindwa tena, mambo yako yanaharibika, kwa sababu kinachofanya mambo yako yaende vizuri ni hiyo nishati yako. Kwa hiyo akishaivuruga tu, unashangaa kunaanza kupewa habari fulani sio. Unashangaa usingizi unaondoka usiku. Tayari ameshaiba hapo, ameshachukua kitu cha muhimu sana ndani yako. Kwa hiyo unaanza kupambana tena kuirejea, kupambana, unajitahidi kupambana tena kuipata ile nguvu yako tena, kwa sababu una uwezo wa kugenerate hiyo energy kutoka ndani yako. So kuna mambo yako ambayo unajua ukiyafanya unarudi katika hali ya kawaida, lakini unakuwa unapiga hatua moja mbele, mbili nyuma, kama unakuwa hujui mchezo wa watu na unacheza mchezo wao. So usicheze mchezo wao, don't play their game. So unaelewa, usitaki haraka. Ukienda mahali ukaona umemwangalia mtu machoni, ukaona kabisa kuna ndani yako kuna taarifa umepata very clear, sio sababu ya kinje, labda kwa sababu si ni mwanamke au ni mwanaume au sio ana sura fulani, no. Umeona kabisa pasipo shaka kwa kumwangalia machoni kuna signal umeipata, anaonyesha moyo wa mtu unajidhihirisha hata kwenye sura. Ukiona kile kitu usifanye haraka, kama hilo jambo inawezekana kukwepa, kwepa. Sio kwa sababu hiyo dalili umeshapewa hiyo kwamba usiende pale. Hiyo ni ishara. Kwa watu wengi waga wanaichukulia poa ile, kwa wanaamua tu kufanya mambo yaende. No, sasa unaelewa. Wakati ulikuwa uelewi, ndio maana ulikuwa unabaki kwenye mzunguko, kwa sababu ulikuwa unajua kinachoendelea nyuma ya pazia. Sasa unajua, tunza nguvu yako, kwa sababu nguvu yako ndio thamani yako ya muhimu sana katika maisha yako, katika hii sayari dunia. Ukihitaji kufanya session ya moja kwa moja, private session, unakaribishwa ni cheki, ama kama utataka uponyaji wa kina kwa wale hasa ambao wamepitia majeraha. Of course inawahusu watu wengi, karibia wengi mashujaa, mna trauma, mna maumivu ya ndani, majeraha ya ndani, lakini nawalenga pia hasa ambao wamepitia majeraha kutokana na mahusiano ya kinarcissistic, mahusiano yenye kuumiza hisia. Tarehe 1 mwezi wa 9 tunaanza program ya inayofuata. So karibu sana. Pia nimeandika kitabu kutoka Uwanja wa Mapambano, saikolojia ya kuponya trauma na kujenga upya utambulisho wako. Ya, unaweza ukajiponya wewe mwenyewe kimya kimya, ukaianza safari wewe mwenyewe kimya kimya wakati unajipanga kufanya session na mimi.
au kuiunga kwenye program ambazo ninazifanya. Yeah, jiandae pia shujaa, wewe ambao unataka kujifahamu, kupata utambulisho wako, unajiuliza mimi ni nani? Who am I? Soon nakuletea kitabu kitakachokusaidia katika safari ya kujitambua, katika safari yako ya kuutawala ulimwengu wako.